Shalom shalom rafiki yangu ambayo unanitazama kupitia Bienve Ministry Online. Ninaitwa Bienvenu Wanzire, nakupenda sana. Na siku ya leo nataka niongee na wewe jambo moja tu, jambo fupi sana ya kusema kwamba ishi mpaka ufe. Ishi mpaka ufe. Na kwa nini nasema hivyo? Ni sababu watu wengi wanaishi, wana exist. Yaani wapo, wanapumua, lakini hawaishi. Kuna usemo moja inasema kuna mtu ambaye alikuwa kijana wa miaka 30, alivyofikisha miaka 30 akafa, lakini akaja kuzikwa akiwa na miaka 60. Sio kwamba alikufa kabisa kwamba hayupo, hakuwa tena anapumua. Ni mtu alikuwa anapumua, alikuwepo tu, alikuwepo, lakini alikuwa ameshapoteza sababu yake ya kuishi. Alikuwa ameshapoteza ndoto zake, alikuwa ameshapoteza yani maana, amekata tamaa, yani hana haja tena ya kufikiria, alikuwa yani hafanyi tena chochote. Ndio maana nimesema nifanye video hii ili niongee na wewe kwamba hauna haja ya kufa ukiwa mdogo alafu uendelee tu kuexist. Kuna tofauti ya kuwepo na kuishi. Wewe sio mtu wa kuwepo tu kwamba upo, lakini wewe lazima uishi, na kuishi ni kwamba lazima ndoto zako zitimie. Nilisema juzi kwenye video nyingine ya kwamba destiny yako lazima uifikie, sababu destiny yako ndio sababu ambayo ilifanya Mungu akuweke duniani. Na usipotimiza destiny yako, usipofikia pale ambapo Mungu alitaka ufike, yani elewa kwamba hauna sababu yoyote ya kuwepo duniani. Lakini sababu upo duniani kwa sababu maalum. Mungu alikuweka duniani kwa sababu maalum. Lazima yani hata kama utapitia mambo gani, pambana na ng'ang'ana mpaka ufikie ile sababu ambayo ilifanya Mungu anakuweka duniani. Na ndio maana nimesema leo nikutafakarishe kitu kinasema kwamba ishi mpaka ufe. Yaani timiza, hakikisha mpaka dakika yako ya mwisho ndoto yako inatimia. Hakikisha mpaka dakika ya mwisho ya kwamba unatimiza ile lengo ambayo ilifanya Mungu anakuleta duniani. Nimekaa hapa barabarani na nimeona nitumie muda huu tu mpaka ujumbe ukufikie. Nataka nikwambie kwa nini Biblia inasema katika kitabu cha Yohana sura yake ya 10 na mstari wa 10 kwamba shetani anakuja kuiba, anakuja kuharibu. Lakini Yesu anasema yeye amekuja ili atupe uzima na ili tuwe nao tele. Yaani uzima ambayo Yesu amekuja kutupa, ule uzima ni kwamba tuwe na afya njema, ni kwamba ndoto zetu zitimie, ni kwamba mipango yako itimie, ni kwamba ufikie mahali pako pazuri. Ndio ile sababu kwamba Yesu anasema uzima, anakuja ili uwe na uzima tele, ni kwamba kilicho ndani yako, yani sio kifie mle ndani, kiishie tu mle ndani, sio kwamba uishi tu kwa kuongea ongea, lakini uwe mtu wa kutenda, na mambo ambayo utayatenda yaishi baada ya wewe kukufa. Ngoja nikupe mambo matano ambayo kabisa ni sababu ya, yani ambayo itaweza ikakusaidia wewe kuishi mpaka ufe. Mambo matano ambayo nataka nikupe hapa sasa hivi yatakusaidia kuishi mpaka ufe. Jambo la kwanza, Biblia inasema katika kitabu cha Mathayo sura yake ya 22 mstari wake wa 37 hadi wa 39. Biblia inasema ya kwamba amri kubwa ya amri ambayo Mungu anatuagiza ni kwamba umpende Mungu wako kama, yani umpende Mungu wako, umpende kwa moyo wako wote, umpende kwa nguvu na kwa nafsi. Na Biblia inasema sasa hapo kipengele cha pili kwamba umpende jirani yako kama nafsi yako. Kitu ambacho kitakusaidia ndugu yangu kuweza kuishi mpaka ufe, jambo la kwanza ni kupenda to the maximum. Upendo, yani upendo. Amri kubwa, yani hakuna kitu kikubwa hapa duniani, hakuna kitu chenye nguvu hapa duniani kama upendo. Hakuna silaha kubwa ya kuleta mabadiliko duniani, hakuna kitu kikubwa ambacho kinaweza kikaleta amani duniani, watu wakaishi hapa duniani kama vile mko mbinguni, kama vile mko paradiso, kama upendo. Upendo ni kitu kikubwa sana ambacho Mungu alituagiza tuwe nacho. Na nataka nikwambie kwamba ndugu, ukitaka uishi mpaka ufe, jua kuwa na upendo, Jua kutoa upendo, jua kuishi kwa upendo, jua kuwapenda watu kama vile Mungu anatuagiza. Upendo, upendo, upendo. Unajua ukiwa na upendo unajua kusamehe. Ukiwa na upendo unajua kutenda matendo mema. Ukiwa na upendo unajua kusaidia watu. Ukiwa na upendo, yani upendo ni kitu kikubwa sana ambacho Mungu anasema katika Yohana 3:16 ya kwamba aliupenda ulimwengu akamtoa mwana wake wa pekee. Yani upendo ambao Mungu anatuagiza ni wa ile level ya kwamba unafanya kitu mpaka unajinyima, unatoa mtoto wako wa pekee kabisa, unamtoa kwa ajili ya watu. Nikwambie, maisha yako ukitaka yawe na maana, yawe na sababu, na uishi mpaka ufe, na hata baada ya kifo chako uendelee kuishi. Uwe na upendo ndugu yangu, uwe na upendo. Na kuomba tu kitu kinaitwa love iwe sehemu yako. Jambo la pili ambalo litakusaidia kuishi mpaka ufe ni kwamba ishi sasa to the maximum, ishi to the maximum. Unajua, nimesema hapa kwenye utangulizi ya kwamba kuna watu ambao wana exist, wanapumua lakini hawaishi. Kuna watu wanafanya kazi sana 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 lakini hawajui kufaidi matunda ya kazi zao. Kuna watu ambao wapo tu duniani, wapo, wapo, wapo. Mtu ni tajiri lakini ukimwona utamwona kama mwenda wazimu, sababu ni mchafu, hajui kuoga, hajui kutunza mwili wake. Nataka niseme na wewe ndugu yangu ya kwamba ishi, usikuwe kama mtu, yani usije kusindikiza watu duniani. Ishi, ishi, yani furahia kila dakika ya maisha yako. Unapoiona siku, yani tumia ile siku vizuri sana. Hakikisha ya kwamba umeishi kwa siku ambayo umeipata. Hakikisha ya kwamba umefurahia ile siku, umeenjoy siku hiyo. Yaani najua hapa watu wengi hawatanielewa vizuri sana, lakini naomba Mungu akueleweshe ya kwamba una kila haja, una haja, una sababu ya kutumia muda ambao Mungu amekupa. Una haja ya kuitumia vizuri sana kuhakikisha ya kwamba umeishi. Huwezi kufanya kazi alafu unakula vibaya. Huwezi kufanya kazi alafu unasema kwamba mimi nitakula, ningoja kwanza nitumike, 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 nitakuja kula baadaye. Yani tumia nafasi ambayo umepewa vizuri sana. Tumia fursa ambayo umepewa vizuri sana. Yani ishi duniani, ishi. Kuna vitu vingi duniani. Vitu kama hivi ni vya kumiliki. Hautavimiliki ukishakuwa mzee au ukishakufa. Muda wa kutembea na magari ni sasa hivi. Muda wa kupanda ndege kusafiri ni muda huu. Muda wa kuenda kufanya utalii, kuna mambuga ya nyama, kuna milima, kuna mabahari, kuna vitu vingi duniani ambavyo watu ambao wameelewa maana ya kuishi wanavifaidi vile vitu. Wewe na wewe lazima uvifaidi. Ndio sababu yako ya kuishi. Mungu aliumba nature, aliumba dunia ni nzuri sana, mazingira mazuri sana, nyama nyingi, wanyama wengi wako porini. Wewe unaonaga tu kwenye TV, unawasikiaga tu wengine. Wewe kuishi ni nini? Ina sababu gani? Una uwezo wa kufanya kitu, kifanye. Una uwezo wa kununua gari, nunua. Una uwezo wa kuvaa nguo nzuri, vaa. Una uwezo wa kula vizuri, kula. Fanya mazoezi, ishi ndugu yangu, ishi. Usiexist tu, usiwe unapumua tu kwamba nipo nipo nipo. Ishi. Jambo la tatu ambalo nataka niseme na wewe ili uhakikishe kwamba unaishi mpaka ufe ni kwamba usiache kuwa na ndoto. Uwe na ndoto to the maximum. Nikiongelea ndoto, siongei ile ndoto kwamba unalala, unaota, unakula nyama za watu, unaota unakimbizwa na nyoka. Hapana, siongelei hizo ndoto. Naongelea kwamba bado una mipango, una vision, una matarajio, una vitu ambavyo bado hujavitimiza, lakini unatamani uvitimize, unapambana ili uvitimize. Una vitu, yani unatamani mabadiliko yawepo duniani, unatamani utoke kwenye hali ambayo unaishi, unatamani utoke kwenye ule umaskini, unatamani utoke kwenye kale ka biashara kadogo uwe na biashara kubwa sana ya kimataifa. Unatamani utoke kwenye ile huduma ndogo uwe na huduma kubwa sana ambayo ina impact duniani. Unatamani kufanya vitu vikubwa na kung'ang'ana, kuwa na msimamo na kuwa na imani ya kwamba ndoto yako lazima itimie. Inawezekana uko kwenye kitanda cha magonjwa, yani wanasema utakufa, una hali mbaya, lakini nataka nikuambie kwamba endelea kuota, endelea kuamini kwamba ndoto yako itatimia, hata kama uko kwenye kitanda cha magonjwa, lakini sababu una pumzi ya uzima, Endelea kuwa na maono, endelea kuamini ya kwamba ndoto yako itatimia. Endelea kuwa na ndoto, usiache kuwa na ndoto, usiache kuwa na ndoto, usiache kufikiria mambo makubwa, usiache kufanya project kubwa kubwa. Endelea tu, hata kama yani uko unapumulia mashine, hata kama unapumulia oxygen, lakini amini tu, kuwa na ndoto ya kufanya mambo makubwa. Nikwambie jambo la nne ambalo litakusaidia kuishi mpaka ufe, ishi mpaka ufe, ni kwamba ishi kwa ajili ya Mungu. Ishi kwa ajili ya Mungu. Sikia nikwambie, unaweza ukawa na kila kitu duniani, unaweza ukawa na pesa, unaweza ukawa na magari, ukawa na nyumba, ukawa na kila kitu ambacho umehitaji hapa duniani na ukakipata, lakini kama hauna Yesu, nikwambie, ni sawa na mtu ambaye amekufa. Biblia inasema nilikuja ili niwape uzima na ili muwe nao tele. Na Biblia inasema katika Yohana 3:16 ya kwamba kwa kila atakayemwamini Yesu aokolewe, ataokolewa na pia awe na uzima wa milele. Yaani uzima wa milele, uzima hata baada ya kufa unaupata tu kama Yesu yuko ndani yako. Ndugu yangu, usifikiri kwamba utabaki hapa duniani kila siku. Ipo siku utakufa, utaondoka hapa. Na ujue kwamba kuna maisha baada ya uzima, baada ya maisha hapa ya hapa chini ya jua kuna maisha, na maisha yale yana uwezekano mbili tu, au ukaenda kwenye jehanamu ya milele, huko kuna kusaga meno na kulia kulia kwa shida milele. Na kuna maisha mengine ambayo tutakuwa nayo baada ya maisha haya hapa duniani, ni ule uzima wa milele ambao tutapata ndani ya Yesu. Na ile uzima unaupata tu kwa yule ambaye amekuwa ndani ya Yesu, ambaye amempokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Kwa hiyo nataka nikwambie siku ya leo ya kwamba ukitaka uishi uzima wa milele, ukitaka ufike, yani baada ya kutoka hapa duniani, baada ya wewe kufa, uendelee kufurahi na Mungu, uendelee kufurahia utajiri wako, uendelee kufurahia maisha ambayo Mungu amekujalia hapa duniani, uendelee kuenjoy huko mbinguni, ni kumkubali Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Hiyo ndio tiketi ya kuishi uzima wa milele. Hiyo ndio tiketi ya kuingia paradiso. Hiyo ndio tiketi ya kuishi baada ya haya maisha. Usifanye moyo wako mgumu. Usifanye moyo wako mgumu. Usifikirie kwamba yani hii maisha ambayo tunaishi ni ya muda, ni ya muda kidogo tu. Biblia inasema kwa mtu mwenye, yani mwanadamu anaishi miaka 70. Ukiwa na nguvu sana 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 ndio unaishi miaka 80. Ni muda mfupi sana. Lakini mbinguni ni maisha ya milele, miaka na miaka na miaka, ni maisha ambayo hayana mwisho. Mpokee Yesu uwe na uzima wa milele. Jambo la tano na la mwisho ambalo litakusaidia kuweza kuishi mpaka ufe, uishi mpaka ufe. Biblia inasema katika kitabu cha Yakobo ya kwamba, kitabu cha Yakobo sura ya kwanza mstari wa 29 ya kwamba dini iliyo safi ni ile dini ambayo ya kutembelea yatima na kutembelea wajane. Sikia nikwambie, jua kutenda matendo mema. Tenda matendo mema, uwe mfadhili, uwe na roho ya fadhila, uwe na ukarimu. Nikwambie utaishi hata baada ya wewe kufa. Jua kushare na wengine kwa kile ambacho Mungu anakujalia, kwa kipato chako. Usifanye tu, usiishi kwa ajili yako, usiishi yani kwamba unafanya tu kazi kwa ajili yako, unatafuta tu kwa ajili yako na familia yako. Jua ya kwamba watu wanaokuzunguka kuna wahitaji wengi na mtu wa kuwasaidia ni wewe. Kuna maskini wengi, wengine hawana hata mavazi. Wewe una mavazi unatupa, unatupa, yani unavaa mpaka haujui hata hesabu, unashindwa kushare na wengine. Nikwambie ndugu yangu, ishi, ishi, na ili matendo yako yaendelee kuishi ni kwamba unaishi na unashirikisha wengine baraka ambazo Mungu amekupa. Jua kusaidia wahitaji wanaokuzunguka. Jua kutoa to the maximum kile ambacho unaweza kutoa kwa ajili ya wengine. Jua kufanya matendo mema, cheka na wengine, furahi na wengine, yani salimiana huko njiani, wape lifti watu wengine kwenye gari lako. Yani una uwezo, andaa tu sikukuu kwamba sikukuu ya leo ni birthday yangu, unaalika majirani zako, jamani njoni nyumbani, unawaingize nyumbani kwako. Umeweka geti kubwa, watu hawajui hata kwako uko namna gani. Fungua geti watu waingie, wafurahi, wakule. Yani nikwambie, yale matendo siku utakufa, yani ndo yatakumbukwa, watu watalia, yani watakuenzi sababu ya matendo yako mema.
Mungu akubariki sana, na mimi nakuombea siku ya leo ya kwamba uishi mpaka ufe. Ndoto zako hakikisha kwamba zinatimia, na zitatimia tu kama ukiambatana na Mungu, sababu Mungu ndo alikuumba kwa sababu maalum, na yeye ndo atasababisha sababu aliyokuumbia iweze kutimia. Mungu akubariki, Mungu akufanikishe, Mungu akuinue, Mungu akupe uzima, Mungu akupe afya njema, Mungu akufanye kuwa kichwa, Mungu akufanye kuwa wa juu sana. Watoto wako wafanikiwe, kazi zako zifanikiwe, kila kitu chako kifanikiwe katika jina la Yesu Kristo, amen. Ninaitwa Bienvenu Wanzire, ni mtumishi wa Mungu kwa neema yake. Usikose kusubscribe kwenye YouTube channel yangu Bienve Ministry Online, na unaweza ukanifollow Instagram Bienve Ministry Online, Facebook nipo Bienve Ministry Online, Bienvenu Wanzire, ukiandika utanipata. Ukitaka kuwasiliana na mimi namba ziko hapo, kwa ukihitaji ushauri au maombi, una shida yoyote, niko hapo kwa ajili ya kuku inspire ili uweze kufikia ndoto zako. Mungu akubariki sana. Amen.